Neno la Mungu lina kanuni. Kanuni hazina namna isipokuwa kufuatwa. If yeye amesema tuombe, maana yake there are things on earth will never be turned if people won't pray.
Yes.
Kama Kristo ameagiza watu waombe, maana yake kuna vitu kwenye uso wa nchi havitakuja kamwe kubadilika mpaka watu wameomba.
Yes.
Kuna vitu kwenye maisha yako wewe binafsi you won't change forever till you pray. Money cannot do everything. Biblia inasema hivi, in the beginning God. Hajasema in the beginning technology. Biblia hajasema in the beginning, hapo mwanzo Mungu aliziumba. Hajasema hapo mwanzo pesa. Kama unataka kuona chochote ambacho hata kama hujawahi kukiona, Biblia inasema mambo ambayo macho hayajawahi kuona, wala masikio hayajawahi kusikia, wala moyo wa mwanadamu, mama yako hajawahi kuwaza, wala moyo wa mwanadamu hajawahi kuwaza. Anasema hayo ndio mambo ambayo Mungu amewaandalia. Hili neno amewaandalia maana yake yapo. Yapo.
Yes.
Hiyo mambo ambayo macho hayajawahi kuona. Kuna kiwango cha fedha asifio hujawahi kukiona. Biblia inasema hivi, mambo ambayo macho, anakwambia hayo ndio amewaandalia wampendao.
Yes.
Do you know? Kila kitu Mungu alichosema hivi, it is given, au mtapewa, au mmepewa, sio kwamba kiko free. Ni kweli ameandika freely given, lakini amesema hivi, ombeni nanyi mta.
Pewa.
Kwa maana yake kipo, ila hampewi mpaka mme,
Omba.
ila ni cha bure. Ombeni nanyi mta.
Pewa.
So Biblia inasema hivi, yeye asiye na hekima na afanye nini?
Naombe.
Ambaye anajiona hana hekima na afanye nini?
Naombe.
Because there is a wisdom to operate in your marriage.
Yes.
Kuna namna, kuna hekima ya ndoa, kuna hekima ya biashara, kuna hekima ya kazi, kuna hekima ya kulea watoto. Biblia inasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima.
Kwa Mungu.
Ukiona umekwama, kuna mahali unafeli, kuna mahali biashara zako kama zimestack hivi.
Yes.
Wisdom imepungua. Kwa sababu matokeo uliyokuwa unayapata mwanzoni saizi huyapati kama yale. Kuna faida saizi huioni, kuna furaha saizi huioni. Mbona wakati tuko kwenye uchumba things were beautiful, amazing, why now things are not okay? Kuna wisdom tumeipoteza. Mtu wa kwenu amepungukiwa hekima na aombe. So manake there is wisdom in heaven given to anyone who prays.
Yes. Yes.
Kuna hekima Mungu ameiweka, anasubiria tu atakayeomba.
Yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Kama iko hekima kwa ajili ya ndoa njema, naitaka hiyo leo.
Kama iko hekima kwa ajili ya ndoa njema, Naitaka hiyo leo.
Niipate hiyo leo.
Niipate hiyo leo.
Weka moyoni mwangu.
Weka moyoni mwangu Hekima ya namna hiyo.
Hekima ya namna hiyo. Kama iko hekima kwa ajili ya biashara, weka moyoni mwangu.
Kama iko hekima kwa ajili ya biashara, Weka moyoni mwangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kama iko hekima ya kufanikiwa kifedha, weka kwenye maisha yangu.
Kama iko hekima kufanikiwa kifedha, Weka kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Things are made. Things are made. Vitu vinatengenezwa. Vitu havitokei. Biblia inasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno, na vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maana yake chochote kinachoonekana leo kilitolewa from nowhere.
Yes.
If there is a place called nowhere, kilitolewa huko kilikokuwa and then kikaletwa.
Yes.
Do you know this stone is spiritual? Hii inaonekana ni physical stone, yet is a spiritual, because God took it from the spiritual realm akaileta kwa maneno into the physical realm.
Yes.
Kwa ilikuwepo spiritual realm, kulikuwepo na mawe, kulikuwepo na samaki, kulikuwepo na miti, and then God said, akaitoa kutoka huku akaileta huku.
Amen.
Maana yake kazi yako iko mahali.
Ni kazi yako kuitoa huku, kuileta huku.
Yes. Amen.
Ndoa yako iko mahali, ni kazi yako kuitoa huku.
Yes. Hallelujah. Yes.
My Lord, my God.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, fungua macho yangu, fungua moyo wangu, ili niweze kuwa na shirika na vitu vyako vya rohoni.
Bwana, fungua macho yangu, fungua moyo wangu, ili niweze kuwa na shirika na vitu vyako vya rohoni.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Niwe na uwezo wa kuhamisha kilichoko rohoni kukileta mwilini.
Niwe na uwezo wa kuhamisha kilichopo rohoni kukileta mwilini.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.